Turudie kwenye Yanga. Wakati Yanga wanachukua ubingwa kwa mara ya kwanza baada ya kusota kwa muda mrefu nje ya ubingwa wa ligi, kuna kauli ambazo tuliwahi kuzisikia zikisema kwamba una mchango mkubwa na moja ya malengo yenu ni kwamba bado mnahitaji kombe hilo, hamjaridhika kabisa. Na huu mwaka tunaona Young African wakichukua kombe la mara ya 30 ligi kuu Tanzania bara. Ni kweli hamjaridhika? Hiyo huruma ambayo unayo kwa Simba wakati wanacheza kimataifa hapa hauna?
Ya, si kwamba sina, lakini ili Yanga iwe vizuri lazima Simba naye iwe vizuri, na ili Simba iwe vizuri lazima Yanga iwe vizuri. Kwa hiyo si kwamba hatuwahurumii, ila tunataka ushindani uwe wa viwango vya juu, ili na ushindani uwe wa viwango vya juu, ushindani uwe wa viwango vya juu. Kwa mfano kama hivi sasa tunaamini kwamba watafanya usajili competitive wa kuweza ku outcompete Yanga, kwa sababu unaona timu nzuri zinaendelea kuongezeka, kwa sababu ushindani aliotoa Azam mwaka huu ni tofauti na wa mwaka jana, ni tofauti na mwaka juzi. Hata hizi timu zingine ziko chini chini, lakini kwa kweli ushindani wake sio mdogo. Ukiangalia jinsi Kagera Sugar wamecheza juzi na Yanga, kwa ushindani mdogo, na nyingine nyingi. Ukiangalia Coastal Union waliocheza na Yanga, ushindani sio mdogo. Ukiangalia Mashujaa walivyocheza na of course mpaka wakawatoa Simba, ushindani sio mdogo. Na hata zingine zingine, hata sisi mkoani kwetu tunaendelea kujipanga.
Ramani ya Singida pia itarudi.
Kwa hiyo itarudi. Kwa hiyo si kwamba hatuwahurumii Simba na wala si kwamba tunachukia wakiwa mabingwa, ila tu tunachotaka ni kwamba timu ziwe shindani. Hata wao walichukua mara 4 hawakuwahurumia Yanga, ni mpaka pale Yanga waliposema hawa jamaa wanatufunga kwa sababu wako bora.
Walipoamua kuwa bora.
Kwa hiyo tunaamini, na by the way hata Simba sio mbovu. Simba hata sio mbovu. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja hata sio mbovu, ni numbers tu na timing. Kwenye wanasemaga ukifanyiwa timing hamna bouncer. Ndio maana
Umeenda mbali kidogo.
sikiliza, hata mbabe akifanyiwa timing, hata mbabe akifanyiwa timing anadhurika. Hivyo ukifanyiwa timing unadhurika.
Hata uwe mbabe kiasi gani.
Hicho yani, kwa mfano ukienda kwenye ile wildlife kule, unaweza ukamwona kama mamba ni hatari sana kwa chui, ama mamba ni hatari sana kwa simba, ama mamba ni hatari sana, lakini akija akafanyiwa timing unaonaga anakuwa laini sana. Simba unaweza ukadhani ni giant kweli, na naongelea ile ya wanyama kule wa msituni, akifanyiwa timing ni mwepesi.
Mwepesi.
Kwa hiyo hata Simba hii ya timu si mbovu tena, hata wasiamaki wasije wakatoa mpaka wachezaji wazuri, si mbovu, lakini ukiangalia ni numbers timing. Mimi niliangalia kwa mfano mchezo wa kwanza ule ambao uliishia 5-1, ndio Yanga alitangulia akafunga.
Yes.
Alipofunga Simba akasawazisha.
Yes.
Actually Simba ndo alikuwa anatangulia kufunga la pili, ikagonga mwamba. Alikuwa analeta lingine la tatu, chance tu sijui ikaendaje. Ndio baadaye ikatokea goli za bahati nyingi ta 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 ta, ikaja ikaishia vile. Wala haikuwa, sio kwamba ilikuwa mbovu. Ukiangalia mechi ya juzi hii ambayo Yanga kashinda, dakika 10 za mwanzo Simba alikuwa anakuwa na goli 3. Imepigwa moja shuti la maana kabisa, ikatokea limeenda ambako kipa yupo. Ile ingekuwa imeenda kipa hayuko strategic pale, haijatokea tu kwamba yuko pale, hamna kipa anadakaga hivi. Ikatokea moja nyingine tena, nadhani ilikuwa ya kichwa, na yenyewe ile hamna kipa mjanja anadakaga, ilitokea imetokea yuko pale pale. Nyingine ndo mchezaji akakosa. Kwa dakika 10 tu ilikuwa goli 3. Sasa timu ambayo ingeweza kufunga goli 3 ndani ya dakika 10 ni mbovu.
Wala sio mbovu. Lakini mpira ndo kwa wanamichezo, mpira haupaswi kujaji ubovu wa timu kwa matokeo. Unatakiwa ujaji ubovu wa timu kwa inachezaje.
Performance.
Inachezaje. Wewe timu ambayo imedraw mwaka huu wa msimu huu imedraw na Al Ahly wakatoana kwa matuta, imedraw na Wydad wakatoana kwa matuta. Timu gani kwamba inaweza ikawa mbovu? Haiwezi ikawa, hiyo haiwezi ikawa timu mbovu. Enzi hapa nchini kwetu tuko na timu mbovu. Hawa jamaa walikuwaga wakija, yani walikuwa wanajifungia tu wanavyotaka, 4, 5, 6, 3, yani walikuwa wanatufunga hapa, wanatufunga na kwao. Actually walikuwaga wanakuja kuchukua point tu waondoke, kukamilisha karatiba tu.
Kabisa.
Hizo sasa ndo zilikuwa timu mbovu.
Yeah.
Sasa hivi wanakuja wanapumua, yani wanakumbuka hata kuwa Mungu yupo. Wewe hiyo ndio timu mbovu hiyo. Ala, mimi ukiniambia Simba mbovu na kukatalia. Ukiniambia imepata matokeo mabovu kwa sababu haijawa bingwa, hiyo naweza nikakubaliana. Partly nadhani labda na ile kubadilisha makocha huku ligi inaendelea, ukikutana na timu ambayo inacheza kitimu inakuathiri. Yeah. Basi inawezekana vingine ni hivyo tu nani za aina hiyo, lakini ukimpanga mchezaji mmoja mmoja pale basi wabovu.
Sawa mheshimiwa, turudi kidogo kwenye soka la Singida pengine kabla hatujamalizia. Soka la Singida sasa hivi tumeona Singida Fountain Gate FC japo wamehamia Misungwi lakini bado wanabaki kwa nyumbani Singida. Tumeona pia kuna Ihefu ambayo itaitwa Singida Black Stars pengine baada ya mambo baadhi kukamilika. Namna gani ambavyo naliona soka la mkoa wa Singida linaenda kunufaisha mpaka wakazi wenyewe wa Singida kiuchumi pia?
Yana sisi tunaendelea kuwahamasisha wadau wetu waendelee kuongeza nguvu, na sisi tutaendelea kuongeza nguvu kwa sababu inachachusha uchumi pale. Unajua unapokuwa na ligi kuna kamzunguko mnakatengeneza. Kwa hiyo tutaendelea kuchachusha hiyo. Na hata hiyo ya Singida ambayo imeenda Misungwi, nilimuomba mwenyewe ndugu yangu Jafet kwamba yeye alikuwa anataka afanyie Gairo, Gairo au Dodoma au Manyara, alikuwa nje ya pale, nikamuomba aje afanyie pale, lakini nikamuomba pia aweke neno Singida. Nikamuomba aweke neno Singida na alikubali akaweka. Sasa baadaye amepata miundombinu infrastructure nzuri sana Mwanza, ambayo kuna uwanja mzuri, nadhani kwenye maelezo yake mtakuwa mlishasikia pale Gwambina.
Ndio.
Alivyosema nataka niende Mwanza, najiandaa na kwenye nani nzuri, kaambia mpira ni undugu, karibu, umepata fursa nyingine, sawa, nenda. Wenzetu kule timu ikawa ina mwenendo mbaya tu, wakatuomba tuunganishe nguvu, tukawaomba kwamba tunaweza tukaunganisha nguvu, lakini kwa kuwa wenzetu hao wanaenda Mwanza, kama hamtajali mkaona mje Singida, sisi tunawakaribisha na tutaendelea.